Tarehe 15 Mei tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Isidori Mkulima mwaka 1130. Isidori alizaliwa Madridi, Hispania, kwa wazazi maskini. Alipokuwa mkubwa wa kutosha, aliajiriwa na tajiri fulani, akapewa kazi ya kulima shamba. Alipokuwa kijana, alioa mwanamke maskini kama yeye, jina lake Maria. Walizaa mtoto mmoja tu ambaye alikufa katika utoto wake. Isidori alizoea kuamka asubuhi na mapema ili aende kushiriki katika ibada ya misa. Mara alipomaliza sala zake, alikwenda shambani. Alitunza vizuri bustani ya bwana wake. Ijapokuwa walikuwa maskini, Isidori na Maria mke wake hawakuacha kuwasaidia jirani zao, wakigawana nao chakula chao. Isidori alimtumikia Mungu kwa upendo na uaminifu hapa duniani, akiwa mtumishi wa Bwana yule yule maisha yake yote. Hata alipokufa mwaka 1130 alipokewa mbinguni kupata tuzo lake. Papa alimtangaza kuwa mtakatifu mwaka wa 1622. Mtakatifu Isidori ni somo wa wakulima na pia wa mji wa Madridi. Basi ndugu msikilizaji, hiyo ndio historia fupi ya Mtakatifu Isidori Mkulima.